الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Tuko sehemu ya pili ambayo tumesimama ndani yake na kuyachambua maneno yaliyotumika katika kuunda unwani ya mada, na tumesikilia kwenye neno la tatu ambalo ni tarbia. Jana nililieleza kilugha na nikaeleza kiistilahi inamaanisha nini tarbia. Kabla sienda kwenye neno la nne leo kumaliza hapa, napenda tu kuashiria kwamba neno tarbia halikutumiwa na Qur'ani katika kuelezea maana hizi za kimalezi ambazo twazikusudia sisi, ingawa limetumika katika ishtiqaqati zake, bunia zake fulani zimetumika kama rabbi, alam nurabbika, kama mifano nilopija, rabat. Lakini kwa maana hii tunayoikusudia kwenye mada halikutumika kwenye Qur'ani, bali wanazuoni wanena hata katika asri za kwanza za Kiislamu. Mfano ukatukua zitabu zinaozungumzia mambo haya za maulamai wa karne ya pili, karne ya tatu, karne ya nne, karne ya tano, mpaka hata mara nyingine karibu kusikilia karne ya 10 na zaidi, huwapati wakitumia neno hili. Na sababu nini? Ni yale nilowaambia jana, hili ni neno pia lilianza kuzuka kutumika katika mwamko wa Kiislamu katika karne ya 19 miladia. Lakini kuna kitu muhimu sana nataka tukieleze hapa kinachohusiana na madahini na kinachohusiana na mengi pia yaliyoko katika tarikhi ya Kiislamu. Kuchelewa kuwepo ina haimaanishi kwamba fikra ilikuwa hakuna. Narudia, kuchelewa kuzaliwa msamiati Haimaanishi kwamba fikra iliyoko nyuma ya msamiati ule ilikuwa hakuna. Na haya mambo Ayatullah Said Muhammad Baqir Sadr Said Shahid ameashiria vizuri sana wakati alipokuwa ameingia. Leo kuna mjadala wa kimadhahabi, tala mtu kwambia pote fulani lilianda lini na pote fulani lilianda lini. Mara nyingi wanapotafiti hutafuta jina. Mathalan leo kuna ili pote, na sitaki kuingia kwenye mambo ya madhhabi, lakini nataka mtu kuwe fikra mimi. Watu wawaita Alwahabia mathalan, na ni nisba ya Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye ni karne mbili zilizopita, lakini fikra haikuanza karne mbili zilizopita. Fikra ilikuweko tangu karne ya kwanza ya Uislamu, haikuwa na jina tu hili, wa ila huko nyuma walikuwa wakiitwa Ahlul Hadith, ambao ilikuwa wengi ni fuqaha, akiwemo ndani al-Imam Ahmad bin Hanbal, na ndio utakuta wengi katika fiqhi wamfuata nani? Ahmad bin Hanbal. Baadaye katika karne ya saba fikra hii ikatukuliwa na Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, baadaye kaja. Lakini neno ukirudi katika zitabu za zamani zinaozungumzia tarikhi ya makundi na mapote ya Kiislamu katika karne ya tatu, karne ya nne, huwezi kulipata hili ina. Hili ina utalipata katika zitabu zimezotungwa karne ya 13. Sasa wewe utatoka na natija hawa watu hawakuweko, ambao Said Muhammad Baqir Sadri asema haya ni makosa maulamai wengi wameanguka katika kueleza tarikhi ya makundi, kwa sababu wameng'ang'ana na majina kabla ya kuangalia nini fikra. Leo mtu aweza kuzaa kijana asimuite jina siku ile ya kwanza, na pana nyingine ipite siku saba hayampa nini, hayampa jina. Siku ya nane amuite fulani mathalan. Sasa itakuwa zile siku saba ambazo alipokuwa hayapoa jina ule kijana hakuweko? Alikuweko, jina lilichelewa na yeye kuweko. Kwa hivyo fikra nyingi za kimadhahabi, na sitaki kuingia hapo, inshallah kupata fursa siku moja tutazungumza. Fikra nyingi za kimadhahabi zilikuweko muda tu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bali zilikuweko baadhi hata wakati Mtume uko hai, kwa baadhi ya watu walikuwa tayari wako nazo. Kwa hivyo ni makosa kunena madhahabi fulani yalipatikana baada ya miaka 300, madhahabi fulani yalipatikana sijui baada ya kadha, ni makosa. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo neno tarbia halikuweko katika kipindi cha kuteremka Qur'ani, katika kipindi cha masahaba, katika kipindi mfano cha wale karni ya kwanza, karni ya pili, hata ukisoma zitabu. Lakini haimaanishi kwamba fikra haikuweko. Ilikuweko fikra kwa maina mengine. Kisha na kawaida maina hufanya nini? Kubadilika. Kama yeo mathala, Kiswahili chapotea, kwaingia maneno mengine sampuli sampuli, mpaka itafika wakati tutaulizana kwamba neno hili lilikuwa hakuna kwenye Kiswahili. Mathalan neno kona, neno kona si neno la Kiswahili, ni Kiingereza. Sasa Kiswahili ni nini? Ona. Wengine majorities jana wa sasa wataona, na ukimtajia ataliona ni neno pia limeanza leo, na halikuanza leo. Sio ndio ile twamkuwa ukizingo pale tukanena kizingoni, mahala pa kuzinga.
Ndio hiyo kukona. Sasa limepotea ina, imepotea fiili, mpaka fiili hatuitumii tena. Kumwambia mtu nenda mpaka mahala fulani kisha zinga kuvulini, sio? Au zinda kiamu, kuzinda zinda Tanga, hilo si uneno? Yani zungua Tanga. Utasikia bwana wewe nenda mpaka pale, ukisikia pale piga kona. Piga nini? Kona kulia. Tumetia hayo. Si Kiingereza tu, kumepenyeza maneno mengi ya Kiingereza. Leo mwambie mtu akwambie neno design Kiswahili ni nini? Jana wote hawa wajua design tu, utasikia bwana, wajua bwana ile design ile uliofanya sio. Sasa design ni nini Kiswahili? Sampuli pia, sample hiyo. Sampuli pia yatokamana na neno sample. Leo kuna neno mtindo. Hii ndio mitindo ya kisasa, sio? Mitindo ya nyee, mitindo ya nguo, mitindo ya nini? Ya maisha. Sasa mingi, na si Kiingereza tu, nyuma pia tu kulipenyeza maneno ya Kiarabu, japokuwa Kiswahili kimeathiriwa na Kiarabu, lakini haimaanishi kwamba maneno ya Kiswahili yako tu ya Kiarabu. Na siku moja niliwaambia hapa, kuna neno mathalan maradhi ni neno la Kiarabu, Waswahili wanao neno lake. Re, huzuni, simanzi, sio? Damu, mwino au ngeo. Haya maneno pia ya Kiarabu, lakini kwenye Kiswahili yanao, lakini yao yamepotea maneno haya. Sasa katika zitabu, turudi kwenye mada, kumetumika maneno na nitawatajia haraka haraka leo. Mfano katika Qur'ani, mara nyingi Qur'ani ikitaka kuzungumza mambo ya malezi yatumia neno tazkia kuliko kutumia neno tarbia. Taona mathalan kama aya tumezosomewa sasa hivi, qad aflaha man zakkaha, au katika aya nyingine qad aflaha man tazakka. Zote ni moya, kuna zakkaha na nini na tazakka, zote zatokamana na neno tazkia. Aya zinazotupa tuambia Jumaa, wa yuallimuhumul kitaba, sio wa yuzakihim, ndio neno tazkia hapo imetumika, wa yuzakihim. Wakadhalika ma aya kadha wa kadha, ukizipitia ukizitembelea kwenye Qur'ani waweza kutoka na asharat ayat zimetumia neno la nini? Tazkia, ambalo neno tazkia ingawa halikavi maana yote ya malezi inayokusudiwa kisasa, lakini laashiria pambizo fulani, na hususa katika upande wa kiroho. Sababu malezi nitakuja kuyaeleza nyanja zake, si roho peke yake na nafsi. Kuna mwili, kuna akili, kuna kitu. Tazkia zaidi yalalia kwenye tazkiyatun nafs, ile wa nafsin wama sawaha, sio faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Ha, yarudi kwenye nafsi. Katika maneno yamezotumika katika zitabu za Waislamu wa kwanza ni neno atanshia, ambalo jana nafikiri katika kueleza neno tarbia katika maana ya lugha niliwaambia moja yarudi kwenye maana ya nini? Ya atanshia, kukua na kukuza. Wanazuoni wamelitumia, hata Waarabu wakayo wamelitumia. Mfano shairi la ule Mwarabu wa zamani anena, wayanshau nashiul fitiyani fina, wayanshau nashiul fitiyani fina ala ma kana awadahu abuhu. Hunu ni kama ule mfano wetu, mleavyo Ndivyo akuavyo, ndio hunu asema, na huinukia, huleleka, mwenye kuleleka kwetu sisi kijana kwa yula msingi alivyomlelea babake, yani vile anavyopewa na babake ndivyo anavyo nini, anavyokuwa. Sasa utakuta neno hili limetumika kae, wayanshau nashiun minatanshia. Katika zitabu za Kiislamu kumetumika zaidi pia neno islah, ambao ni kuleta mageuzi na kuboresha na kukupeka kitu kwenye uzuri zaidi, ambayo pia yaingia kidogo katika maana ya tarbia. Katika Uislamu maulamai wametumia sana neno tahdhib. Hata sisi zamani katika miaka ya 80 huko, 80 na 85, 86, nakumbuka kulikuwa kuna somo tukisomeshwa madrasa likiamkuliwa ilmu tahdhib haswa, ambayo ni katika sehemu ya ilmu akhlaq, ambayo ni sehemu katika malezi, kiamkuliwa hasa ilmu tahdhib, na wanazuoni kadha wamelitumia neno hili. Pia latumika neno tathhir, hata kwenye Qur'ani limetumika sana. Tahara kwa maana yake pana, sio tahara peke yake ya kutawadha na ya kuoga janaba na ya kusafisha najisi. Tahara mpaka ya utahara wa mwili, utahara wa nafsi, utahara wa ruhu, ambao mmoja katika malengo ya malezi ni kuleta kitu kinachoitwa nini? Utahara. Katika misamiati imezotumiwa ni al-irshad, na hili leo limerudi tena. Leo lilitumiwa zamani sana, kisha likagurwa, tukalisahau. Wazungu waliporudi kulitumia na sisi tukaanza tena kulitumia, ambao ndio hii mambo ya counseling siku hizi wanaita Kiswahili ushauri nasaha, ndio hiyo irshad, at-tawjihu na al-irshad. Irshad ni kumuongoza, tawjih ni nini? Ni kumcancel. Ndio hiyo at-tawjihu wal irshad. Hili limetumika na hata utaona kuna zitabu kadhaa zimetungwa kwa Waislamu, mpaka zingine zimepewa jina la irshadi katika zitabu tulosoma tangu tukalichuoni, kikiamkuliwa iye Irshadul Muslimina. Kwa ukisoma risala ukimaliza utasoma nini? Safina, sio? Ukimaliza utaingia nini? Wengine huenda Duraru, wengine la hupitia irshad. Kama sisi mathalan manhaji yetu Anisa kule chuoni magharibi ilikuwa mwanzo risala, ukimaliza upekwa Safina, ukimaliza upekwa Irshadul Muslimina. Ni hiyo, ni kitabu chenye mafundisho ya kimalezi katika kumlelea nini. Pia kumetumika, nakoma hapa, sitaki kuwarefushia sana, msamiati wa at-ta'dibu wal adab. At-ta'dibu wal adab. Na wengi katika wanazuoni nilowasoma katika mada hii wanena neno hili ndilo neno limezotumika zaidi kwa wanazuoni na hata katika hadithi katika kuzungumzia mambo ya tarbia, na kumetungwa zitabu kwa mamia kwa kutumika neno hili, adabu kadhaa, adabu. Na ndio leo utakuta hata sisi tusomeshwa tutaambiwa kuna adabu naum, sio adabu at-ta'am, adabu ash-sharab, adabu al-jimaa, adabu as-sawq, adabu at-tariq, adabu al-abawaini. Yote ile ni malezi yamekulelea paka namna ya kuingia chooni, adabu zake ni zipi, namna ya kula. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo na napenda sana kuwahusia vijana. Said Muhammad Hussein Fadhlullah katika wanazuoni wa karne hii ana kitabu kimoya akiita Taamulatun haula almar'a, Taamulatun haula almar'a. Hata hapa library kiko, sijui kama kiko kwenye mitandao, si kikubwa kitabu. Kitabu chenyewe chazungumza mambo ya ndoa, lakini kuna mahala pahusiana na hapa nataka kuwapa neno katika masala ya kueleza Mahusiano ya mume na mke. Alitumia ibara katika darasa zangu za ndoa, pia nimeisherehe sana hii. Asema kuna mambo madogo katika mato ni makubwa katika athari ya alaka ya ndoa. Kuna zitu ni zidogo zidogo sana, hata hazihesabiwi, waweza kuzubaa wewe usizihesabu kamwe, lakini zina athari kubwa, ima ijabia au salbia, ima ya kuboresha ndoa ama ya kuvunda ndoa, zikipuzwa zitu zidogo kama hizi. Zitu zidogo tu. Sisi tukimbilia ile, unajua mwanamke takamtii mumewe, afai kutoka nyumbani mpaka kwa idhini ya mumewe. Hizi ni hukuku. Na mimi nimewaambia siku nyingi, mahusiano hata baina ya baba na mwana, hata baina ya mume na mke hayapekeshwi kihukuku peke yake. Si koti pale. Si saa zote utaingia na mke wako wazungumza naye kwa lugha ya hukuku na mke azungumza na wewe kwa lugha ya hukuku. Na kuna mambo madogo madogo ameyataja. Maana masala ya usafi mathalan una athari kubwa katika ndoa, ambao katika hukuku haikuzungumzwa. Haikuambiwa mathalan katika haki ya mke kwa mume au katika haki ya mume kwa mke lazima afanye nini? Afanye usafi, lazima aoge. Poleni, tuko kwenye saumu, lakini hizi nini nini, lazima ajifukize, sijui lazima afunge kikuba, sijui lazima afanye kadha. Hakuna zile, huwezi kuzipata kwenye zitabu zile. Na wewe ukiona utayaona mambo madogo hayakushiriwa kwa aya wala kwa hadithi, lakini yana mchango mkubwa. Ndipo pale nyinyi mzungukapo kwa mashekhe na maustadhi mkanena ule sijui amerogwa nini kule, sio mkizengewa, hatoki kule bwana, na akipata nafasi kukimbilia. Kwa nini? Kwa sababu zile zitu zidogo ulizozidharau wewe, zile zina dauri kubwa. Nataka kuja kwenye, sitaki kuzungumza ndoa hiyo, nataka kuja hapa. Kuna hizi zinaoitwa adabu hizi ambao sisi tumezidharau sana, ni mambo madogo sana, lakini ya present personality ya Uislamu wako. Unaweza kuona mambo madogo tu ambayo Mtume ameatilia mkazo, namna ya kula. Haya mambo sharti vijana wafundishwe, na siku hizi tumekuwa hatuna time tena kuketi na wao. Tumewatia walimu wa skuli na makoleji na mwalimu wa zio, wakezio kwenye zio zaidi. Jinsi ya kuketi kula, jinsi ya ule mkono kushika lile tonge. Sisi tulipokuwa vijana tukiketi kula na wazee na wakubwa zetu, tulikuwa saa zote mara huwa umepigwa kofi la nini, la kiwiko. Wewe waweza kuona kitu cha kawaida tu. Wani mtu umetukua bali ukizena ule na isiniani utafikiri kupaka brashi uso. Umenielewa? Waweza walioko karibu yako wote wakakirihika wakafanya nini? Wakakiata chakula. Sasa zile ni vitu zidogo zidogo, ni nani atakufundisha? Uislamu haukudharau vitu hizi. Ndio kaambiwa adabu paka za kuingia choni. Paka ukiingia choni ambao mahala hakuna mtu upashughulikia. Kuna adabu. Adabu za kula, utashika vipi, sitie kono lote, utakula kilioko karibu na wewe, usende kugusia watu zitu. Kuna mambo madogo madogo. Kuna zitu za usafi, na Uislamu ni usafi, si upumbavu. Huwezi kumpekea tu mtu mkono wako ukamshikia kitu ukamtupia. Sheikh, taratibu. Kuna nidhamu, kuna adabu za kuketi, namna ya kuketi. Hizi tumezidharau, na hizi ndio walikuwa zikieleza ule ustaarabu wa Kiislamu kwa hapo. Ustaarabu wa Kiislamu kwa hapo. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo neno lililotumika zaidi kwa wanazuoni nimewambia ni neno at-ta'dibu wal adab, sio? Na ndio utampata al-Imamu al-Ghazali leo katika zitabu kadha muhimu ulikuwa zikisomeshwa na wengineo, zilikuwa zaelezea nini? Adabu.
Zile Adabul Mutaallimi, sijui kuna Bidayatul. Imam Bukhari ana kitabu akiita Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad azungumzia mambo haya ya adabu na vitabu kadha wa kadha ambazo tukitaka kuzihesabu. Haya ndio maneno yaliyotumika kuhusu malezi, na natatosheka hapa, nende katika neno la mwisho la nne. Nataka leo nihatimishe, kesho tuanze chapter ya tatu ya mada yetu. Neno la nne lililotumika ni jamii. Tulinena mfumo wa Qur'ani katika malezi ya nini? Ya jamii. Manhajul Qur'ani fi tarbiyatil mujtama. Neno mujtama liko wazi kwenu, natarajia halitoniweka sana. Na pia mwaka juzi au kabla ya mwaka juzi nilipokuwa nazungumzia hapa mwezi wa Ramadhani, sikumbuki bidhabti mwaka gani, nilipokuwa nazungumzia mada ya kanuni za kijamii katika Qur'ani, nililieleza kwa urefu sana, mtu aweza kulirudia katika kulisikiza. Nataka kuzungumzia mujtama, kuongeza baadhi ya zitu ambazo zina umuhimu katika mada yetu ya malezi. Kwa ufupi, neno mujtama katika lugha ya Kiarabu latokamana na neno jamaa, kinyume cha farq. Jamaa amekusanya, faraka amefanya nini? Amepambanua. Ukizieta zitu pamoja umezikusanya, ukizitenganisha zitu ukaziweka mbalimbali utaambiwa umefanya nini? Umezitenganisha. Hiyo ndo maana ya lugha. Kisha kukaja neno mujtama kwa mimu, likiingiza sio mkusanyiko, bali na mahala pa kukusanyika zile zitu zilizokusanyika. Na ndio utakuta wataalamu katika kutoa taarifu ya jamii wamesema ni lazima pawe na ardhi, pawe na dharf. Hapawezi kuwa na jamii kama jamii ile haiko kwenye eneo maalumu. Na ndio yule mwenye kunena akanena kwamba mujtama, nitawasomea tu taarifu moya imezoelezwa kuhusu jamii, asema ni majmuatun min al-afrad, jamii ni mkusanyiko wa watu, allati, ambao kwamba taishu, wanaoishi, fi mawqi'in jiografiyin wahid, katika eneo la kijiografia moya, watarbutu bainahuma, na kwa wafungamanishwa kati yao na alaqatun ijtimaiya wa thaqafia wa diniya, mahusiano ya kijamii, ya kitamaduni, ya kidini na ya kistaarabu. Kwa lugha fupi nyingine, jamii si watu tu wanaoishi pamoja, haijawa jamii. Kwa ila zizi la ng'ombe pia lingekuwa nani? Ni jamii. Watu waweza kuwa huishi pamoja, hulala pamoja, huamka pamoja, lakini si nani? Si jamii. Kwa hivyo jamii ni wapi? Ni watu wanaoishi kwenye eneo fulani la kijiografia ambao ni lao. Tumeelewana vizuri sana, ambao ni lao eneo lile. Pili, bao katika kuishi kwao pamoja wapekeshwa na mahusiano yao. Mahusiano yale yalingana kwao kitamaduni, kistaarabu, kilugha, kimila na endelea mpaka mwisho. Yani wana common ya zitu hizi, wana mila moya, wana desturi aina moya, wana ustaarabu mmoya, wana utamaduni mmoya. Sasa hawa watu wanaoishi pamoja katika zitu kama hizi, hawa watamkuliwa ni nani? Ni jamii. Wataalamu wasema, kidogo nisimame hapa, kuna mtu jana ameniandikia message na naona mahala pake ni hapa, niingize kabisa bila kungoja mwisho.
Kuna mtu mmoja ameniandikia message jana akaniuliza swala, akaniambia, ustadhi, mbona katika mazungumzo yako kutoka uwande waegemea zaidi zitabu za wasokuwa Waislamu kuliko za Waislamu? Kwa nini? Au kuna lengo gani? Swali zuri sana. Kwanza atanisamehe huyu alioniuliza, simu huyu ni nani? Maana nimeiona tu ile message. Atanisamehe nimwambie kwamba sijategemea hivyo zitabu za wasokuwa Waislamu. Sasa mpaka sasa mimi zitabu ninaowaregesha zote ni zitabu za nani? Za Kiislamu. Nimewaambia murudie kitabu cha Dr. Baqir Sharif Al-Qarashi, nimewaambia murudie kitabu cha Muhammad Qutbi, nimetaja wanazuoni kadha wa kadha. Naam, mara nyingine mimi hunukuu maneno kama ya Aflatun, maneno ya Arasto. Mara nyingine nikitaka kutaja wazungu walivyotuchapa au wanavokosoa, kama vile nikanukuu maneno ya ule alionena tumeona magari yakitengezwa viwandani lakini hatukumuona Mungu akitengeneza ulimwengu. Wajua, siwezi kuwaonesha tumegongwa wapi mpaka niwanukulie yale maneno ya wale walogonga kwa nia, lakini asilimia kubwa nategemea zitabu za nani? Za maulama. Pili, naam, katika kutoa baadhi ya taarifu za kiutaalamu kama mathalan jamii nini, malezi nini, methodology ni nini, twanukuu maneno ya wataalamu kwa utaalamu wao, si kwa dini yao. Unajua, tunapokuja katika udaktari hatuangalii tena amezonena ni daktari wa Kiislamu ama ni daktari, maadamu azungumza katika misingi ya kiudaktari, hajatia dini ndani. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hivyo daktari anavyoifahamu malaria, akiwa ni Muislamu akiwa si Muislamu, kwa misingi ya kiudaktari wote waifahamu malaria kwa mtindo mmoja, sio ni tofauti mimi. Naam, tunapokuja kueleza mtazamo wa Kiislamu kuhusu malaria nini, hapo hatutonukuu maneno ya wasiokuwa Waislamu. Nataraji nimejibu mpaka hapa. Sasa tuje kwenye jamii. Jamii azungumzia, na huyu ni Muislamu mwingine na mnukuu Said Muhammad Baqir Sadr, Said Muhammad Said Shahid, yani rahmatullahi ta'ala alayhi, ana kijitabu kidogo chaitwa Anasirul Mujtama, na hapa napenda mutulie sana kwa sababu yatakaokuya mengi yatajengwa hapa. Auliza suala, jamii ni kitu Waarabu kwa lugha ya Kiarabu hunenwa ni murakkab. Murakkabu nini? Murakkab ni kitu kimezoundwa na ziungo kadhaa, kama meza yaundwa na mbao na nini na misumari, na mara nyingine kama kuna na maridadi maridadi zimetiwa za pembe za ndovu za nini, sio ile tunaita ni murakkab. Na murakkab kuna aina mbili, kuna murakkab tabii, tangu zikitengenezwa za Mwenyezi Mungu ziko hivyo, si mwanadamu. Kuna na murakkab sinai, kuna na murakkab nyingine ni mkono wa mwanadamu. Leo mwanakimia akija akikwambia kwamba haya mai aloyaumba Mwenyezi Mungu ni mpandamanisho wa elementi ngapi? Mbili, sio? Oxygen na nini na hydrogen. Kwa hivyo tunasema almau murakkabun tabi'i, ni nature mpandamanisho wake. Lakini tukija katika baadhi, hata mai yako ya kutengenezwa na mwanadamu, mwanadamu ametukua oxygen na hydrogen akatangamanisha kwa kiwango fulani na nini fulani na kukapatikana nini? Mai. Hii nyumba hii anaoijenga fundi ni murakkab, imepandamanishwa na nini? Smiti. Kabla ya smiti manto tuande kwenye majiwe, sio? Majiwe, mtanga, zuma, mbao. Hii smiti napenda muiweke mwisho.
Kwa sababu mjadala wetu uko kwenye hiyo simiti. Hata ile mbao, zile gamu za kuambatisha zile zibao zipaka zikawa kibao kimoya ni pale. Sasa Saidi Shahidi auliza hivi, ma hiya anasirul mujtama, ziungo za jamii ni zipi? Ni zingapi kwanza na ni zipi kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani, si kwa mujibu wa mtazamo wa wataalamu wa nini wa kijamii. Ajibu asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za Qur'ani kadha wa kadha ametubainishia kwamba jamii yatengenezwa na mtu huwa mkuliwa khalifa au mwamkuwe insan, inni ja'ilun, tupo vizuri sana, man khalifa. Hiyo ndo element ya kwanza. Pili, nature. Nature ikikusanya nini? Ardhi. Ardhi ikimaanisha nini? Si ardhi tu ya mashamba, mazingira yote na ziliomo ndani ya ardhi, ikiwemo ndani ardhi yenyewe, ikiwemo ndani mimea, makulima, ikiwemo ndani wanyama, ikiwemo ndani hisabu sasa mai, resources za mai, sio jamanini? Ndio wale watu waketi wa ila, mbona kule kwenye majangwa kusotoka tone la mai hakuna endao kutengeneza jamii kule. Jamii mpaka iwe itakuwa na nini? Na resources zote zile Mwenyezi Mungu amezifupisha kwenye neno ardhi. Kwa hivyo kuna ardhi, kisha kuna na nani? Na mwanadamu, kisha ya tatu ni mahusiano baina ya mwanadamu na ardhi na baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Waweza kuichora triangle ukachora zibavu zingapi? Zitatu, ambao itakupa angle zingapi? Tatu. Kama unataka kuweka picha mbele ya macho yako, ukisha kuichora ile triangle, andika kwenye angle ya kwanza, si inakupa pembe tatu. Pembe ya kwanza andika khalifa, yani insan, sawa. Pembe ya pili andika nini? Ardh. Pembe ya tatu andika khalifa tena wa pili. Tupo? Kwa sababu siwe peke yako, uko na nani? Na mwenzako. Kama ni peke yako hatuna jamii. Jamii ni nani tumenena? Ni mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo kuna mtu na nani? Na wenzake. Tena mtu sio tu yeye na wenzake, kuna na cha tatu, kuna na resources na ardhi wanayoishi juu yake. Hizo ni pembe tatu, zile angle tu. Kisha baina ya kila angle, Waarabu wanaita zawia ile, baina ya kulli zawiyatin wa zawiya kuna kibavu, sio? Chora mstari, mistari utapata mitatu. Sina blackboard hapa. Ile mistari mitatu ndiyo imefanya zile angle tatu zifanye nini? Ziunganike, ziwe ni kitu kimoya. Wa ila lau ulichora angle peke yake bila ya zile zibavu zitatu hazingeungana, kwa hivyo haingekuwa jamii. Ili iwe jamii lazima kuwe na zibavu zingapi? Zitatu. Hizo zibavu ndio tunazoziita mahusiano baina ya mwanadamu na ardhi, kibavu kimoja kimekwenda huku, na mahusiano baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, kibavu kimoja kimekwenda huku, na mahusiano baina ya mwanadamu mwenzake pia na ardhi na yeye, kibavu kimoja kimekwenda huku. Mumenipata vizuri sana? Ha? Kwa hivyo element za kuunda jamii zimekuwa ngapi? 4. Sasa si tatu tena. Kimoya si material, lakini kuna mwanadamu na mwanadamu mwenzake na ardhi na relation ya nne hiyo. Mahusiano kati ya hizi zitatu ndio ile mloniambia simiti. Waila ukatukua majiwe ukayaweka, ukatukua na kokoto ukaziweka, ukatukua na chuma ukaweka, ukatukua na madirisha ukafanya nini? Ukayaweka, itakuwa nyumba? Simiti kazi yake ni ndio hiyo sasa.
Smiti ndio inaolitukua jiwe hili na jiwe hili na mtanga, ikazikandika ikazibombeka mpaka zikawa ni pumba. Kwa kiasi wewe ukitoka ukaona ule ni ukuta mmoja, na kumbe ulikuwa si ukuta, ndani kuna majiwe 10 na mtanga na kadhaa. Lakini smiti ilipokuwa ina nguvu, kama smiti yenu ina nguvu, ikiwa ina nguvu hukukosesha kuona zingi ukakiona kimoya. Ndio ile inna Allaha yuhibbu alladhina yujahiduna fi sabilihi saffan wahidan, saffan kaannahum bunyanun marsus. Mungu awapenda wale ambao wanaopigana jihadi katika ndia yake wakiwa safu moya, kana kwamba ni jengo limezoshikana kikuku kimoya. Mungu pale alikuwa aisifu jamii ya Kiislamu yataka ile kaannahum hadha suratu Safi, sio kaannahum bunyanun marsus, shapatana yani. Na ndio utakuta tale wakijenga matofali hayaweki line, moja uliweka kwa yula hili, moja kaleka yula hili, ili kupatikane kuingiliana na kuumana na kuvaana na kuoana, ili ziwe kitu kimoya. Inaosababisha maingiliano yale na muoano ule ni nini? Ni hiki kiungo tunachokiita mahusiano. Mfano sasa yao niwaambie tu kitu kimoja. Mimi niko ama siko hapa? Haya, pati moja ya jamii. Nyinyi muko ama hamuko hapo? Pati pili ya jamii. Jengo limezotukusanya ardhi hiyo, sehemu imezotukusanya iko ama haiko? Iko. Kwa nini tuko hapa? Nini kilokuleta wewe ukaacha kazi zako zote? Kwani mimi nina nini mpaka ukaketi kunisikiza mimi? Kwanza ni dini, kwa sababu ni Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Wa Qur'ani, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kusikiza darasa. Kwa hivyo lilotukusanya hapa mimi na wewe ni nini kwanza? Ni dini. Hicho ni ndio simiti ya kwanza ya kujenga jamii. Pili, dasturi na mila zetu. Ramadhani wa saizi wenyewe kila mmoja ameweza kushika bakora yake, ameshika nini, kwenda darasani. Maana kuna wengine kwambia ustadhi, ndio kupumbaza saumu. Sio? Na wengine kwambia ndio kusikiza darasa, wengine kwambia ndio kupumbaza saumu. Ona, angalau time zipite mpaka saa 12 kuadhiniwe. Ayo wallah pia wakaribishwa. Lakini hiyo ilokufanya namna hiyo nini? Mila na dasturi inawakusanya kwenye mabaraza mkafungua madini magharibi nini? Ni dini, mila, dasturi. Hizo ndio toka, smiti, glue, zitia hapo zote sasa. Ndio anakusudia jamii. Sisi tumeelewana vizuri sana mpaka hapa jamanini. Nisengeze mifano nende mbele sasa. Kwa hivyo jamii yaundwa na ziungo zingapi? Zinne. Suala auliza sasa, rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu aliuawa akiwa na miaka 41, akitunga kitabu cha kwanza akiita Our Philosophy akiwa na miaka 22. Akatunga kitabu cha pili akiita Our Economy, na napenda mwende mkazisome hizi vitabu, ziko mpaka kwa Kiingereza. Andika tu Our Philosophy, Kiarabu chaitwa Falsafatuna, Kizungu anakiita Our Philosophy. Ana Our Philosophy, Our Economy, Our Society, yani mujtamauna. Ana siasatuna, siasa zetu. Kila zaidi. Wanasema katika karne ya 20 ndio alikuwa kichwa cha ulimwengu. Bali kuna kauli alipouawa, kuna nchi fulani Ulaya walipiga kengele makanisani. Alivouvunda ukomunisti na umagharibi kinadharia. Na for your information, so mpaka class 5 skuli, si 5 ama 4 bas. Nadharia zake za kiuchumi husomeshwa leo kila university ya ulimwengu. Yeye ndo mtu wa kwanza alotunga benki bila ya riba, mfumo wake katika hiyo miaka ya huko nyuma, akiita albanku la ribawi fil Islam. Mimi kwa mbele ukweli, kwa mathi si nzuri, kiingia huo na matalasimu tu mangine, maanake sizielewi zile calculation za hisabu anazozipiga.
Aliuawa na miaka 41. Mwenyezi Mungu Abrahamu. Asema wakati tunaposema jamii ya Kiislamu na jamii isokuwa ya Kiislamu, ni nini kinachotofautiana baina ya jamii hizi mbili? Ndipo alipokuwa nataka kufika leo, nifunge hii mada, kesho nianze topic nyingine. Unaposema hii ni jamii ya Kiislamu na hii ni jamii si ya Kiislamu, tofauti yake ni nini? Kwa lugha nyingine, unaposema hii ni nyumba ya bloki na hii ni nyumba ya nini? Ya mbao, tofauti yake ni nini? Ni element zilizotumika hapa ni tofauti na zilizotumika hapa, sio? Sasa unaposema hii ni jamii ya Kiislamu na hii si ya Kiislamu, ni kipi kiliyoko hapa kimetofautisha na hapa? Ni kwamba kuna mwanadamu? Ha? Pale pia upo mwanadamu. Ni kwamba kuna mwenzake, pale pia uko nani? Uko mwenzake. Ni kwamba kuna ardhi na resources na nini, pale pia iko ardhi na resources na nini. Ni kwamba kuna mahusiano hapa, pale pia mahusiano yako. Asema peke yake ni kwamba jamii ya Kiislamu na isokuwa ya Kiislamu yatofautiana hapa kwenye kile kiungo cha nne kisichokuwa cha kimaterial, kile cha kuunganisha baina ya mtu na mwenzake na baina ya mtu na ardhi. Katika jamii ya Kiislamu hupekeshwa na nani, na katika jamii isokuwa ya Kiislamu hupekeshwa na nani? Kwa ibara nyingine, katika jamii ya Kiislamu kuna kiungo cha tano, ingawa hakiko ndani ya triangle, kiko nje yake. Tumeelewana? Nacho ni nani? Wa idh qala rabbuka, tupo inni. Kwa hivyo ile triangle unayoichora, yeye asema piga mstari nde, andika Allah. Huku katika triangle yake piga mstari, andika nini? Sayansi. Andika nini? Akili zetu. Andika nini? Sasa kila mtu na mipango yake. Jamii ya Kiislamu ni ile inayoamini wakati ninapokuwa na mahusiano mimi na wewe, haya mahusiano yangu mimi na wewe yapangwa na akili yangu ama yapangwa na Mungu? Yani Mungu ndo atanambia nitamtukia nani na nitampenda nani. Mungu ndo atanambia nitakuwa karibu na nani na nitakuwa mbali na nani. Mungu ndio atanambia nitaitumia ardhi vipi na sitoitumia ardhi vipi. Mungu ndio atanambia resources zilizoko katika jamii zipekeshwe vipi au zisipekeshwe vipi. Ikiwa mahusiano katika zitu hizi hupekeshwa kwa maamuzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, hapo tutaiita jamii hiyo ya Kiislamu, ivae kandu, ivae kitambi, ivae suti, ivae handro, ivae itakachokuvaa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Lakini ikiwa mahusiano haya yapekeshwa kwa mitazamo ya watu sampuli mbalimbali, tutaiamkua jamii hiyo si jamii ya Kiislamu. Ivae kandu na kofia, waamkuliwe watu wake Muhammad, Fatima, Ali, Abubakar, Uthman, endelea mpaka mwisho, haijalishi kitu. Ikiwa mahusiano yetu hayapekeshwi kwa zipimo za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe itukue ile aya ya kuumba, utazipata hizi element zote Mwenyezi Mungu amezitaja. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni jailun fil ardhi khalifa. Wao wamemuondosha wa idh qala rabbuka, wao wametia nature ilipomuumba mwanadamu, sudfa ilipomuumba mwanadamu, na hakuna. Kwa hivyo tunapozungumza mwongozo wa malezi ya kijamii kwa mtazamo wa Qur'ani, twazungumza mwongozo ambao una mkono wa Rabbuka. Hatuzungumzi mwongozo ambao unatoka peke yake kwenye akili za nani? Za watu. Mpaka hapa nitakoma kwenye chapter ya pili, na nimerukaruka baadhi ya zitu kwa sababu siku sizo tena. Insha Allahu Taala kesho tutaingia katika nini ya tatu ambayo niliwaambia hatuwezi kufahamu mwongozo wa malezi ya Qur'ani kwanza mpaka tuipitie taratibu kidogo jamii iliyoteremshiwa Qur'ani ilikuwaje Kisha na baadaye Qur'ani iliwapeleka wapi na vipi? Haya yatakuwa maneno yetu ya kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.